Nataka tuangalie neno maana. Neno maana kwa Kiingereza ni
And he said, Thou canst not see my face, for life shall no man see me and live.
for. For. Neno maana kwa Kiingereza ni
4.
for. Sister Judy, neno maana kwa Kiingereza ni andika. Sasa andika hivi, andika kutokana na Exodus 33 verse 20. Neno lenye amesema maana. Si amesema kwamba, amesema kisha akasema huwezi kuniona uso wangu maana mwanadamu, maana neno hilo maana mwanadamu hataniona. So neno maana ambapo Kiingereza ni for. Neno maana kwa Kiebrania ni KIY. Neno maana ama neno for kwa Kiebrania ni KIY. Hiyo itasemaje? Wewe somako hivi.
Kiebrania ni
K I I E E I E I Y. So, Soma Kiebrania tusikie. K
IY.
K I Y. Kila mtu ata pronounce tofauti tu. Mimi sijui. So neno hili maana linamaanisha ambapo, andika ambapo, kisha, ambapo ama kisha. So sikia, ambapo ama kisha. So kisha ama ambapo mwanadamu ataniona akaishi. So ni kusema huwezi kuniona uso wangu ambapo nataka mtu mmoja atusomee hivi. Ndugu Joshua, tusomee ukiweka neno lenye nimesema.
Umesema so
Sasa soma sasa kwa Biblia.
andika kwanza daktari. Unaendelea na wenyewe vile umesema. Umesema ambapo au ama kisha tena ukaendelea na hiyo sentence ukisema so kisha.
Ambapo mwanadamu ataniona akaishi. Sasa nataka usome na uondoe neno maana. Sasa ukisoma usiweke maana, weka ambapo ama kisha. Okay. Tusomee. Tusomee tu 20 yote. Lakini utaweka ukifika mahali pa maana usiweke maana, weka ambapo ama kisha. Umeelewa vile nimesema?
Anasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, ambapo mwanadamu hataniona akaishi.
Ambapo mwanadamu ataniona.
Rahisi.
Umeelewa? So si maana mwanadamu, no, ambapo. Ambapo. So neno hilo maana ni kutokea kwa Kiebrania alimaanisha ambapo ama saskia.
Kisha.
Ambapo mwanadamu ataniona akaishi. So Mungu alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nitaonekana na si wakati huu. Andika. Kutokana verse 20, Mungu alikuwa anamwambiaje Musa? Nitaonekana na si kwa wakati huu. Sikia sasa. Si kwa wakati huu. Hebu sikia. So aliposema huwezi kuniona uso wangu, haikuwa maana hawezi onekana kabisa. Andika chameni. Nasema hivi, Mungu aliposema huwezi kuniona uso wangu, haikuwa maana hawezi onekana kabisa na wanadamu.
Aliposema huwezi kuniona uso wangu, haikuwa maana hauwezi onekana kabisa na wanadamu. Nimesema alikuwa amesemaje? Nitaonekana na si kwa wakati huu. So manake Mungu alimwambiaje Musa? Huwezi niona sasa. Tuko pamoja? Huwezi niona sasa. Yaani, sikia. Mungu alimwambiaje Musa? Huwezi niona sasa. Yaani nitaonekana lakini sio sasa. Andika sasa Agnes. Andika hivi. Anaposema huwezi niona sasa, yaani nitaonekana lakini sio sasa. So kwa saa hii huwezi niona kwa saa hii, lakini nitaonekana. Maki, unaelewa? Nimekuacha ama unaelewa? Unaelewa? Sijakuacha kabisa. Huwezi niona sasa, yaani nitaonekana lakini sio sasa. But not now. Kuonekana nitaonekana but not now. So kwa wakati huo Musa anaomba maombi haya, Mungu alimwambiaje Musa? Kwa sasa alimwambia nitaonekana lakini sio kwa sasa, sio kwa sasa, not now. So nitaonekana lakini sio wakati huu, ama sio wakati huo Musa akiomba maombi yake. So hakuna aliye na Mungu akafa, maana Mungu ni uzima mwenyewe. Hakuna aliyeona Mungu akakufa, maana Mungu ni uzima mwenyewe. Hakuna aliyemwona Mungu akakufa, maana Mungu ni uzima mwenyewe. Mama Msamaria alivyokutana na Yesu aliishi. Haleluya. Kuishi kwake maana yake aliamini kwa kile ambacho Kristo atafanya. Aliamini kwa kile Kristo atafanya. Hicho ndio Mungu alikuwa, Yesu alikuwa anang'ang'ana na anapambana na wakati wa Lazaro, wale dada wawili. Mmoja anasema tu hapana, mimi najua atafufuka wakati wa kiyama. Yesu anasema Bwana, huwezi amini kwamba mimi nikiwepo hapa ndio ufufuo wenyewe. Sasa atafufua ni wakati gani? Haleluya. So ni wapi tuko hapa? So Mungu hana mauti. Mungu hana mauti. Huwezi muona Mungu kafa, maana Mungu ni uzima, hana mauti. Naendelea kusema hivi. Wakati Mungu anamjibu Musa mambo haya, ni kwamba muda wa Mungu kuonekana ulikuwa bado kufika. Muda wa Mungu kuonekana ulikuwa bado kufika. Muda wa Mungu kuonekana ulikuwa bado kufika. So akisema huwezi kuniona uso wangu, maana muda wangu wa kuonekana kwa saa hii haujafika, lakini itaonekana. Lakini itaonekana. Hiyo verse 20 anasema, kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Andika neno akaishi. Nataka tu tumalize huu mstari wa 20 ndio niwe niachie mahali pazuri. Neno akaishi. Neno akaishi kwa Kiebrania ni shai, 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 shai ya kawaida tu, shai, shai, yani S-H-A-Y-I. Akaishi. Amesema akaishi. Hakuna mwanadamu ataniona uso akaishi. Neno akaishi, andika neno akaishi kwa Kiebrania ni shai. Shai, S-H-A-Y-I. Eh? S-H A N ndio A, si ndio? Y I. Shai. Au unasomekaje? Shai, eh? Akaishi, shai. Linamaanisha Kusababisha kuishi. Kusababisha kuishi. So neno anasema akaishi, akaishi, shai, kusababisha kuishi ama to keep alive, to keep alive. Endelea kuandika kusababisha kuishi ama to keep alive, kuwa na uzima endelevu. Unaweza andika pia hiyo, kuwa na uzima endelevu. Neno akaishi linamaanisha kuwa na uzima endelevu, limetokana na neno shai kutoka kwa Kiebrania. Kutunza maisha, kutunza maisha. Nimesema kusababisha kuishi, to keep alive, kuwa na uzima endelevu. Yaani huo uzima si uzima unaokomaa, ni uzima endelevu. Kutunza maisha. Umeandika hiyo? Kutunza maisha. Genesis chapter 3:22 inasemaje? Ndugu, unaweza kutusomea haraka? Kutunza maisha, uhai, yani kuwa hai, ni kuwa hai.
22.
3:22.
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu,
Nimesema Genesis chapter 3:22. Genesis, yeah, Genesis, sorry. Kama mimi ndio nimekuchanganya pale.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Umeona hilo jina? Akaishi. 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 Sasa sikia, kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Kuna kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. So neno akaishi kwa mara ya kwanza lilitajwa na nani?
Mungu mwenyewe.
Lilitajwa na nani?
Mungu mwenyewe.
Na Musa. Yaani Musa, kutoka vitabu vya Musa ndio so limetokea kwa vitabu vya Musa. So kuija Exodus kutaja akaishi ama mambo ya kuishi, manake limetokana na kile ambacho limetajwa mara ya kwanza. So mara ya kwanza limetajwa kuishi milele, si ndivyo? Mara ya kwanza manake ni kitu endelevu, si kitu cha muda, ni kuishi milele. So akaishi milele, akaishi yani maisha yanayodumu. Akaishi, akaishi manake ni maisha yanayodumu. Akaishi milele. Hilo lenye tumeona Genesis chapter 3:22. Akaishi milele manake akaishi, yani maisha yanayodumu. Ni maisha yanayodumu. Ni maisha yanayodumu. Genesis chapter 2:9. Nafikia tutataka tumalizie tu pale, alafu tutakuja kwenda tutaendelesha.
Bwana Mungu
Maana hapo lazima akaishi, neno akaishi lazima tutalichambua mpaka tuelewe kwanza, kama vile tumeelewa uso ni mara mbili. Hii akaishi naona lina kazi ya kufanya na litahitaji kuthibitisha na vipengele vingi vya maandiko. So soma tu hiyo peke yake, tuweke kikomo.
Mwanzo 2:9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mti wa uzima ni lugha ya picha pale. Mti wa uzima ni lugha ya picha pale. Mti wa uzima ni lugha ya picha pale. So anapozungumzia mti wa uzima, maanake ni lugha ya picha kuzungumzia, andika, ni lugha ya picha kuzungumzia ahadi za Mungu ama ahadi ya Mungu ya mtu kuishi milele. Mti wa uzima ni lugha ya picha kuzungumzia ahadi za Mungu ama ahadi ya Mungu ya mtu kuishi milele.
Yaani uzima ndani ya mtu. Mti wa uzima ni lugha ya picha kuzungumzia ahadi ya Mungu ya mtu kuishi milele. Mtu kuishi na maisha ya Mungu ndani yake, kuishi na uzima wa milele. Manake Mungu ona sasa, kama amezungumzia mti wa uzima wa milele ama mti wa uzima, manake ahadi ya Mungu ilikuwa mwanadamu aishi milele. Unaona? So hakuna vile amesema ahadi yake kwamba anataka mwanadamu aishi milele, alafu anakuja kwa Musa anamwambia hakuna mtu ataniona akaishi. Sasa itakuwa yeye ametoa ahadi ya mtu kuishi milele, alafu amefika katikati anasema mwanadamu hataniona uso wangu na akaishi. Si atakuwa amejipika mwenyewe? So ahadi ya Mungu kutoka mwanzo ni mwanadamu aishi milele, awe na uzima wa Mungu ndani yake. Tuko pamoja pale? So mti ambao unazungumziwa, mti wa uzima katika bustani ya Edeni, haikuwa miti ya mapera au miti ya machungwa au miti ya maovakato. Ilikuwa ni lugha ya picha. Andika hiyo, ndio tunamalizia pale. Ilikuwa ni lugha ya picha. Mti maana ukisoma inaonekana kama ni miti miwili. Inaonekana kama ni mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini mti ni mmoja. Mti ni mmoja. Haleluya. Nasema hivi, ukisoma pale inaonekana ni miti mingapi? Wa kwanza unaonekana ni mti wa ya pili, mti wa pili unaonekana mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini mti ni mmoja. Sasa kama miti tutasema ni miwili, tuko pamoja? Kama tutasema miti ni miwili, mti wa uzima ndivyo na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tukisema ni miwili, tunamaanisha Mungu aliumba miti miwili, mti wa uzima na huu Mungu akaumba mti mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya. So tunaweza tukasema kumbe Mungu anatoa uzima at the same time anatoa mabaya. Tuko pamoja? So kwenye bustani hatukuwa na miti miwili, tulikuwa na mti mmoja, mti wa uzima. So iko hivi, mti wa uzima ni lugha ya picha, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni lugha ya picha. So mti wa ujuzi wa mema na mabaya unapatikana wakati ambapo haujakubali kupokea mti wa uzima. Haleluya. Mti wa uzima maanake ni kuamini katika ahadi ya Mungu. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kutokuamini katika ahadi ya Mungu. Sasa Mungu ameleta imani. Mwanadamu kukataa kutokuamini, siye Mungu aliyeleta kukataa kutokuamini. Haleluya. Mungu yeye ameleta imani. Mwanadamu naye analeta kitu kingine tofauti kinaitwa kutokuamini. So kutokuamini ni sao la moyo wa mwanadamu, si sao la Mungu. Haleluya. Haleluya. So wakati wote utasikia mhubiri anahubiri anasema kulikuwa na miti kwenye shamba la Edeni, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa uzima na kadhalika. Wewe jua kulikuwa tu na mti mmoja. Kama umekubali mti wa uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya huwezi kupatikana. Haleluya. So muamini hana huo mti. So ilikuwa ni lugha ya picha, haikuwa miti ya mapera wala miti inayoonekana literally miti. No, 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 no. Ilikuwa inaelezea kweli za rohoni. Andika kwamba nafikiri hapo ndio tutafutie pa kumalizia. Andika kwamba hiyo miti yani ilikuwa inaelezea kweli za rohoni. Habari ya mti wa uzima ilikuwa inaelezea kweli za rohoni. Mti wa uzima, andika kwamba mti wa uzima ilikuwa inaelezea kweli za rohoni. Mti wa uzima ilikuwa inaelezea kweli za rohoni. Mti wa uzima ilikuwa, nimesema ilikuwa ni lugha ya picha kuelezea kweli za rohoni. Ni kuongelea uzima wa milele.
Mti wa uzima ni kuongelea uzima wa milele. Mti wa uzima manake alikuwa anaongelea uzima wa milele. Ahadi za Mungu ni mtu kuishi milele. So hatukuwa na miti mingi kwenye bustani ya Edeni. Uzima wa milele, yani ni kuongelea uzima wa milele. Ahadi za Mungu ni mtu kuishi milele. Ni mtu kuishi, ni mtu kuishi. So hakuwa anaongelea nini? Hakukuwa na miti mingi katika bustani. Tutaendelea na part 3. Tutaendelea na part 3. Tunaenda part 4. What? Part 4. Hai. Sasa unaweza niuliza swali. Pastor, wewe ulikuwa kwa neno akaishi ama akaishi. Kwa nini umeruka ukakuja kwa mambo ya habari za mti wa uzima, mara kuishi milele, mara na ahadi za Mungu za mwanadamu kuishi milele? Nimekuja huko kwa sababu Musa maandiko yake inasema hakuna mwanadamu ataniona uso akafanya nini? Akaishi. So inabidi tukuja kuconfirm kwamba ahadi ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu aishi milele. So hawezi akafika mahali akajicontradict akasema mwanadamu hataona mimi akaishi milele. Hana maana hiyo. Haleluya. Ahadi yake kutoka mwanzo ni mwanadamu aishi milele. So tutakuja na part 4 tufikie pale. Tutarudi, hatutamaliza kuchambua verse 20. Sawa? Naona muda wangu umeisha kabisa. Hatujamaliza kuchambua Exodus chapter 3 verse 20. So neno akaishi bado hatujamaliza. Haleluya. Neno akaishi bado sijachambua lote. Uso tumemaliza, lakini akaishi sijamaliza. Tutamaliza next, tutaendelesha next Sunday, na kama tutafikia, nafikiri ndio huenda tutamalizia wakati ule hiyo nini hiyo akaishi. Lakini somo lenyewe ni refu, ni refu, tutajifunza na tutajifunza polepole mpaka tufikie kufurahia na kupata kilichomo katika neno la Mungu.